5% that said the president is God-fearing. Yeah, that we picked out.
Wameenda kumanufacture ati opinion poll, ati ya kusema ya kwamba sijui wataendelea namna gani. Wameenda wakasema sijui NSIS, wameenda wakasema opinion poll. Mimi nataka niwaambie watu wa Mandera na watu wa Kenya, hawa watu tumewashinda na njia zote.
Kũringana na Infotrack, na Infotrack nĩ ĩrĩa ĩtũrĩte yugĩte Raila e mbere, e mbere, e mbere, na arahurũkire o akĩragwo e mbere atarĩ aiyũkia gĩtĩ kĩa ũ president. No rĩu Infotrack marauga atĩ meka ũthuthuria kana moria a Kenya ciũria, mũndũ ũrĩa ũtongoretie atĩ hihi ko gĩthurano nĩ gwĩkwo kĩrekwo, na atongoretie na 28% nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Magacoka makauga atĩ kĩama kĩrĩa kana hihi muungano wa ciama ũrĩa wĩna uge na ũrĩa ũraiguĩka mũno na ũrĩa popular mũno atĩ nĩ muungano ũrĩa ũragĩtongorio nĩ mũndũ wĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, muungano wa the United Opposition. Hau hakagĩa kĩũria tondũ gũtirĩ gũgĩtuĩka atĩ United Opposition nĩo maraiguĩka, nĩ wacoka gũtuĩka presidential candidate atĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. However, assuming that is the case, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ahetwo 28%, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, I mean, agacokwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i na 13%, Kalonzo Musyoka akaheo 12%, mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino akaheo 7%, na makiuga mũndũ ũrĩa ũrigĩtie mwena ũcio nĩ Rigathĩ wa Gachagua na 5%. No nĩ tũkĩũĩ wega mũno atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua makĩrĩ mwena wa United Opposition. Tũgĩkiuga makame up na candidate ũmwe thĩinĩ wa United Opposition, and then that means United Opposition ĩna total, maybe ĩra total to 30% or rather the summation is 30%. Koguo gũkĩonania nĩ ĩgĩtongoretie, korwo no makorwo mena candidate ũmwe na andũ arĩa maragĩ support Kalonzo, arĩa mara support Matiang'i, arĩa mara support Riggy G, magĩitĩrĩre support yao gũkĩrĩ candidate ũmwe wa United Opposition, then it means the United Opposition's candidate, single candidate, akĩrĩ na 30%, agĩkĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, tondũ William Ruto akĩrĩ na 28%. No wa mbere twambe tũmenye atĩ na tũririkane atĩ Infotrack nĩo matũrĩte maugĩte Raila e mbere, e mbere, e mbere, nginya mũthenya wa kura gũikio, kura ciatarwo cigakĩonania a different outcome.
Kenyans, this is important. I'm going to analyze parties, political parties, and their strengths in the current political arena. Number one, I'm seeing Infotrack rating UDA 23%. They are rating ODM 19%. They are rating DCP 6%. They are rating Jubilee 5%. They are also rating other parties down there, including Wiper, Democratic Front. I've said earlier in my clip that Infotrack is working with their sponsors to create a political perception and a political scores for the current politics. Unajua, mmesikia kila mara wakati Ruto akiongea akiwa na microphone juu ya gari, anasema, "Hawa waungwana tutawamalizia mapema." Akiongea hivyo, ashapanga hawa watu wa Pulse Opinion. Acha niwapatie the reality on the ground. Daily, people are defecting from UDA party to join Jubilee. Jubilee is registering thousands of people daily. People are defecting from ODM to Jubilee Party kila siku. Na niliwaambia the other day kuwa ODM was Raila and Raila was ODM. Even as I'm speaking, there are many people are not going to vote because Raila is not in the ballot. That's the truth of the matter. So, if someone is just seated there and believing that UDA is at 23%, that is a calculated story in a certain office to create political imaginations, stories, narratives to suit their sponsors.
The truth is, UDA is losing popularity in the country. Ask if there is any person in this country who wants to register a UDA party. Instead, ask that person on how to defect from UDA to join another party. People are now interested in Jubilee Party. That is the truth. So they want to give us a story. Let me just show you how this thing is crafted to create a political score. You see, in reality, Ruto was in Migori, ama is in Luo Nyanza, ama there is this perceived broad-based government unit ahead of 2027. So wameleta chama cha ODM 19%, ndio walete na ya Jubilee, I mean ya walete ya UDA 23%, so that you combine 23 plus 19, they'll be around that something, I don't know, 32. Then urudi hapa, if you combine Jubilee, ucombine DCP, ucombine Wiper, hawatafikia. Unasikia hiyo story? Eti hawezi fikia the UDA and the ODM combined. Na that's why Ruto is creating tuonyeshe kuwa sisi Jubilee, I mean sisi ODM and the UDA tuko kazi, tuko ground. Na nyinyi watu wa polls tusaidie to create this story. Iwork, iandamane what is happening on the ground, chenye wanafanya na the polls on paper. Acha niwaambie, sisi tunaelewa siasa na tunawaonea mbali sana. Hiyo story yenyu tunaijua. Hivyo ndio zinaitwangwa vipindi. Na hizo vipindi hatutakubali zikuje kumislead the country. So we are here telling people the reality on the ground. Jubilee is growing very fast as UDA is dropping vigorously, actually dropping on a fast rate. And again, Wiper is rising. Then we have this, hamjaongea hata mambo ya DAP-K, Tawe movement that is coming so strong. Why are you assuming these serious parties? Then where are these majority lawyers who always talk about the Tawe movement? I've not seen where you have grouped them. You as INFOTRAK. I've not seen that. So wacha porojo bwana, msitumike kisiasa. Sisi tunawaonea mbali sana na sitakubali muendeleshe political deceit and lies and conmanship in the people of Kenya. Nimesema kama Ndruche.
Nimesikia kwa news President William Ruto akisema ati kuna watu wanasema Singapore haiwezekani. Sasa watuambie mpango yao ni gani, kwa sababu sisi tunasema Singapore inawezekana. I'm telling you, if you are a Kenyan and you still believe in William Samoei Ruto, my friend, then you are the problem. Ruto is not the problem. You as a Kenyan, you are the problem. You remember 2021? We were telling you there is nothing like bottom up. Hakuna mama mboga ama bodaboda watapewa billions. Kwa sababu walikuwa wanasema si tusaidie mama mboga, tusaidie bodaboda. Hawa watu wanasema tusaidie hawa bodaboda, hawa mama mboga, tusiwapatie billions, wainuke, watuambie mpango wao ni gani. The same narrative now changed from bottom up now to Singapore. And there is still a Kenyan, a stupid Kenyan, believing such nonsense. Sasa angalia SHA, it's not working. Schools nilikwambia don't even argue. Go and ask teachers. Go and ask parents. Wenye wako na watoto JSS juu wanaadmitiwa wapi, my friend. There is confusion. Unasikia total confusion, darkness. Parents don't know where to start or where to go. Even the placement of schools, my friend, it is total madness. We don't have a government. When I tell you that, this is total confusion. Now confusion nawekwa vizuri, naambiwa sasa hiyo confusion yote is a Singapore. A person who is telling you atawapeleka Singapore. Juzi amenunua bank which was tier 3. Less than a year imekuwa tier 1 and all the government services they are banking there. Na wewe Singapore, like a stupid person. The same way you are saying bottom up, my friend. People don't change. Ruto ule mwenye alikuwa anaiba mashamba is the same Ruto who is the president now. He will never change. He will never change. I'm telling Kenyans, if you want to perish as fools, and then let it be, and so be it. Because hii ujinga hii sijui kabila yetu, sijui region gani, sijui region gani, my friend, we are all going down. When it comes to hii confusion ya JSS, hakuna watu wanasema kabila yetu sijui kwa advantage. Hakuna. We are all going down as a nation. Na sasa umeingia ati wale watu wanasema Singapore haiwezekani, watuambie mpango yao. Sisi tuliwaambia ujamaa, hakuna mambo ya bottom up, hakuna mambo ya ati mama boda boda na nini na nini. Hiyo yote sasa imesahaulika. Hustler narrative yote imesahaulika. Sasa ni Singapore. And we have fools who are saying ati kwani hamtaki Ruto atupeleke Singapore? As if you are fools, my friend. Kwani mnataka muone signs gani? What signs do you want To know that if you are not careful and vote this government regime out, my friend, we are going down. When an advisor to the president comes and tell you that we will leave Kenya as corrupt more than ever, and he comes and tell you we don't have a business fighting corruption as a government, because that's what they practice day and night. Ama sisi tuko na nyinyi Kenya, si mnaona hizo pesa zikipimwa na makilo hapo, hizo ni kilo ngapi? Mnafikiri zinatokaga wapi? Si mnaona Mount Kenya MPs kila siku nimetumwa na Ruto na 2 million, nimetumwa na 3 million, nimetumwa na 4 million. Hizo pesa zinatoka wapi? Hizo zinatoka wapi? Then you are there complaining, oh, watu hospitali sijui Nakuru level 5, watu wanazalia chini. Watazalia vitanda gani? Na nyinyi mkiletwa sijui 2 million huku ni kupiga nduru. Mapasta wakiletwa 1 million sijui anasema mimi ndio nasema, wanaenda mpaka kukomboa walevi, wanawaita washirika. Kenyans, Kenyans, do you love your country? Do you love your country? And then you are buying that nonsense again. Uzuri, people who vote are 18 years and above. Watu ambao wako na akili and they have been in this country na wanajua what should be done for their own country. If the country goes down, and so be it.